No, because at this point, hey.
Kwa Ruto. Na tuko Wanta. Na tuko kadi. Na tumejaa ngwai na ngore.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Total shutdown, total shutdown.
The 25th shall be a public holiday.
Tarehe 25 mshajua watu wanaenda kwa street. It will be a holiday. Holiday. Tarehe 25.
Murkomen, Murkomen, we are not coming to fight with you guys. We are not coming. Yani hatukuji vita.
He is goon number one. He is a chief goon in this country. Ndio. Ni goon si goon.
Jubilee presidential candidate Fred Matiang'i amesema serikali imepanga kuvuruga maandamano ya vijana wa rika ya Gen Z ya kukumbuka wenzao waliouliwa na hii serikali.
Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe.
Nimeona DP Kithure Kindiki anasema kwa Finance Bill 2026 hawajaongeza ushuru mpya, so maandamano ni ya nini?
Huyu Soprano ni bonoko si bonoko? Si ni mimi mlichagua deputy president? Huyu Kindiki Soprano kuna mtu alichagua yeye? Wewe utakuwaje deputy president na uko na tabia ya utoto?
Oh, yeah.
Nchi siku ya 25th June tutakuja kuigeuza huku mbeleni tukichukua serikali iwe ni siku ya sisi kukumbuka mambo ya human rights na mambo ya watoto wetu ambao wameuawa na mambo kama haya.
Makofi.
June 25th ni anniversary, ni kwenda kumourn our foreign soldiers wale mlimada wao ukiwa interior secure, ukiwa minister of interior na Kasongo akiwa ndo Kigonyi. Hatuwezi sahau hii maneno, god damn it.
Kuna maombi zingine kusema tu kweli Mungu naye hawezi kajibu. Maombi kama hizi za nywele sosi hizo yanapiga kelele. Ati Mungu sijui nani sijui aongezewe miaka zake sijui ngapi. Hakuna miaka zenye anakonda anaweza enda kuongezewa kama bibi tuko. Maombi zetu naye zinaenda through mpaka kwa saja direct. Hizi zenu Mungu hizi zipikishe ukuta. Hizi maombi za kina nywele sosi hizi zipikishe ukuta, watu ni njaa huwa inawasumbua.
Bwana, watu wako na hasira hapa nje. Kenyans are very angry and hungry at the same time. Wakenya wako na hasira na wako na njaa. What I've seen today, my friend, as I was coming to work, Kenya nimeona Wakenya wako na hasira mingi sana. If this is the way we are going to go to election of 2027, kama hii ndio hasira tunapeleka kwa 2027 elections, alafu tufike huko, alafu tusikie oh, William Ruto ameiba kura, ama oh, venye wanasemanga ati William Ruto asipopata ya kutosha wataongeza, watajaza hiyo ifike. 2027 will be a defining moment in the history of Kenya.
Kwa nini mnatufanya namna hivyo?
My Lord, I wonder.
Tunaenda kukumbuka wale Gen Z tulipoteza during finance bill protest. Tafadhali, hii message iende police, Kenya police. Usije kwa street kupiga watu risasi. Tumia tear gas. Ukienda sana rungu. Usije kwa street kupiga watu risasi.
Tunakuja tu kuekelea pale penye wa wenzetu walifyatuliwa risasi na wakaanguka. Hapo tu ndio tunakuja kuweka maua in peace, just in peace. Tunaweka maua, tunawaimbia, tunaomba na kurudi nyumbani. Hatukuji na mawe ku fight, eh? So kukuja hapa kutuambia we are going to face the full force of the law, it means that you are going to fight us guys and mnakuja kutuua tena, eh?
Jesus.
Tutaheshimu sheria ndio, tutaheshimu serikali ndio, lakini haiwezekani eti sisi ndio tunaheshimu sheria peke yetu. Serikali nayo lazima iheshimu sheria, ama namna gani?
That is it.
Kwa sababu raundi hii hatutazika mtu. Tutakuletea wewe na bibi yako na watoto wako, mkule huyo mtu. Mle, yani mtakula nyama nyinyi. Tumezika sana kwa sababu risasi yenye inafaa ilinde mwananchi ati ndio inatumika kutoa uhai ya mwananchi. Tutakuletea mtu, you'll eat round, utakula mtu.
Tunakuja tu kucelebrate our heroes who lost their life during the 2024-2025 finance bill, eh? Hatukuji kuface full force of the law, eh? And you are saying that goons wafyatuliwe, goons wauliwe. So mnataka kutudanganyia sisi ni magoons. We are not goons, eh? Mnataka kutuma watu wengine town wa act kama goons ndio mkuje mtufyatue marisasi mkidanganya ati ni magoons. We are not goons, guys. We are not goons. Na hatukuji kufight na nyinyi. Polices, hatukuji kufight na nyinyi.
The problem of the security of William Ruto is that he has a CS Interior who is naive, childish and juvenile. In the inner circles of the ministry, I am told he is called the Minister for Entertainment, Waziri wa Sherehe.
My Lord, I wonder.
Fred Matiang'i anafanya mkutano na Kalonzo Musyoka. Eh? Tulisema opposition tutanyima Kasongo usingizi. Eh?
Oh my goodness.
Sisi hatuwezi kesho tunafanya mikutano yetu na Kasongo akuwe analala. Lazima tufanye mikutano na Wakenya wajue tunafanya mikutano. Sasa huu ni Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i wanafanya mkutano. Eh? Ni kutafuta route. Tulisema tunatafuta ile route yenye itafikisha Kasongo Sugoi mapema. Hatutaki tutumie njia mrefu. Tunataka tutumie tu njia fupi yenye tunapita tu hivi Kasongo tumefikisha Yesu Sugoi. Mkutano iko sawa.
Ukiangalia picha ya Oburu, Oburu kesho ataenda. Utabaki na nani saa hii? Inafaa uanze kuangalia future ya Sifuna. Hiyo ndio future inafaa uangalie. Hata kama mtoto yako akikusikia unaongea mambo ya Sifuna, mtoto anajua hii ndio leadership yenye inakuja. Sasa wewe unaongea ya Oburu, utapata watoto kama watoto wamepotea.
Haya. Haya.
Mheshimiwa Anthony Kibagendi.
Yes.
Mko aje?
Niko fiti.
Hey, what is happening this weekend?
This weekend, kabla tufike weekend, Majenzi wako na commemoration ya 25th of June. Unajua kuna hiyo revolution yenye ilibadilisha hii nchi in the year 2024. So Majenzi wako na hiyo event on 25th. Alafu on 26th tuko Kisii sisi wote watu wa Linda Mwananchi, tutakuwa huko na kiongozi wetu Edwin Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Kuanzia leo na kuendelea, kabla mtu hajazungumza kwa function yoyote ya matanga, function yoyote ya kanisa, function yoyote ya harusi, lazima tuambie yeye ni nani. Kama password ya kwanza lazima uanze, mimi ni nani? Sifuna. Mimi ni nani? Sifuna. Mimi ni nani? Sifuna. Hawajasikia. Mimi ni nani? Sifuna.
Kwa na viongozi wengine kina James Orengo, Babu Owino, mnajua kina Wamboka, kina Gisairo, Barongo, Kimilu, Makau, Onyonka, senator wetu, super senator.
Onyonka,
Viongozi wengi ambao tuko katika hii movement, hata ukiongeza kina Mwashako, viongozi kutoka Western tuko na Oundo. All of us will be in Kisii County.
Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi.
Hello.
Majamaa, mimi ndo Bulanda, sio kama cheki Oscar Sudi amebanja akasema ni aje tuku Kenya hakuna urezo ashaipigaga one term. Lakini swali yangu ni ati ni hivi. Na kama Wakenya wataki. Hiyo tu ndio swali, sina ubaya, mimi nauliza hivyo. Na kama Wakenya wataki huyu mjamaa apige two term, wata force. Mimi nakwambia ni Bulanda si ati nini? Juu mimi naamini records ziko hapo ama history ziko hapo, zivunjwe. Labda ya kwanza ya urezo wa kwanza kupiga tamjamu inaweza vunjwa na man man. Venye man man ali break record ya nini?
Kujaribu mara ya kwanza na kuikula. Mimi naambia ni blunder.
Tunataka tukuambia Wamunyoro usikie vizuri. Hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5. Na hata hiyo kura isipojaa tutajaza. Hiyo kura isipojaa tutajaza. Na tutajaza na hawa wananchi hawa wananchi hawa wamejaa hapa.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Nimeona Kithure Kindiki anasema constitutionally Prezo anafaa kuenda 10 years. Sophia the First, wewe ndo professor, but acha nikuchanue. 10 years ni limit. Prezo haezi pita 10 years. Haimaanishi ati every prezo lazima amalize 10 years, god damn it. The same constitution inatuambia after every 5 years tunafanya election. So usipo perform your first term, second term haupati, na au ukiweza kuwa notorious kwa hiyo first term unaweza kuwa impeached, god damn it.
Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende?
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou, wacheni niwaambie, maombi itaombwa nyingi. Hata nyinyi si wageni na mambo ya maombi. Hata kuna mtu fulani na saa hii ndiye anatuongoza, alikuwa anapiga magoti. Wacha kupiga magoti. Huyo kiongozi hata alikuwa na, niye mwenyewe alikuwa anaenda every Sunday anakuwa ndiye soloist wa church school. Saa hii hata hiyo maombi ilimshinda bwana. Eh? Akipata tu uongozi. Hata bado saa hii ndio sasa mnaelekezwa ati unasikia mpaka maombi nilikuwa nasoma mwathani otoko otoko mwali 16 tukahotana tukihotana tukagucokeria ngatho. Sasa hiyo
Watu wa Nyeri, Muriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, msalimie watu wa Nyeri. Hamjambo, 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 hamjambo.
Akishaingia hapo mtajua mjui. Eh? Either aingie ama anguke, hamtamuona tena. Hiyo maombi yenu ya takataka. Ol Kalou, wacheni niwaambie, mko na kibarua. Sasa it's upon to you.
Muriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe.
I am watching the Gallery of Ruto Lies. Imeairiwa na KTN. Hata wangeita in 6 months time. Because my God, kama kuna counties mbili nimehurumia ama projects mbili, Nuthu Bridge yenye imepromisiwa like 18 times and every time wana quote different figures, 5 billion, 50 billion, 1.97, and it's both the president and the deputy, Kasongo na kama wake. Another county nimehurumia, Elgeyo Marakwet Stadium, Wote Stadium, vitu zilipromisiwa yani kitambo. Elgeyo Marakwet kwa watu wenyu akisuali Kasongo, na huko ndio wakimbizi wanakimbianga, huko ndio wananidi hizo facility. Yani hata huko surely huwezi hata maliza tu hata running track moja, at least wakimbie na ease. Akiumseni kama tu ugonjwa, akishika tu mic hivi in 6 months time the budget I will do. Huyu watu wa Nuthu Bridge.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa useme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.